Waalikwa, mabibi na mabwana, tumeambiwa hapa na mtakwimu mkuu wa serikali lakini pia mwenyekiti wa bodi kwamba tarehe 18 ya kila mwaka bara letu linaadhimisha siku ya takwimu, na sisi mawaziri wa Afrika tunaoshughulikia mipango, maendeleo ya uchumi na fedha tuliridhia maadhimisho haya mwaka 1990 katika mkutano wa 16 wa Kamisheni ya Uchumi wa Umoja wa Afrika, yani Economic Commission for Africa, ECA, na maamuzi haya yalipigwa muhuri au yaliridhiwa na wakuu wa nchi za Afrika mwaka huo huo wa 90. Na kama tulivyoambiwa, Tanzania tumeamua tuadhimishe leo tarehe 28 Novemba, ambayo ni siku 10 baada ya ile tarehe rasmi ya maadhimisho haya. Lakini nimefurahi sana kwamba kwa siku hizo 10 yaliandaliwa matukio mbalimbali ambayo yanaeleza umuhimu wa takwimu kwa wadau mbalimbali hapa nchini, na lengo lake ilikuwa ni kuongeza ufahamu wa jamii katika nchi zetu juu ya umuhimu wa matumizi ya takwimu katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kila mwaka maadhimisho yanakuwa na kauli mbiu maalum ambayo inabeba ujumbe wa kitakwimu kwa mwaka husika. Na kwa mwaka huu tumeambiwa kauli mbiu ni kila mmoja wetu ana umuhimu, takwimu bora kwa usimamizi bora wa watu wanaolazimika kuyakimbia makazi yao barani Afrika. Na kwa Kiingereza mnasema everyone counts, quality statistics for better management of forced displacement in Africa. Kauli mbiu hii ni msisitizo wa kauli mbiu ya mkutano wa wakuu wa nchi wa Afrika uliofanyika Addis Ababa, Ethiopia mwezi wa pili 2019. Na mkutano huo ulisisitiza umuhimu wa kutafuta suluhisho la kudumu kwa watu wanaolazimika kuyakimbia makazi yao barani Afrika na kwenda kuishi ugenini. Labda niseme kidogo juu ya hali ya wakimbizi duniani. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR, mwaka 2018 idadi ya wakimbizi duniani iliongezeka karibu mara mbili kutoka watu milioni 43.3 mwaka 2009 hadi kufikia watu milioni 70.8 mwaka 2008. Napenda niwasisitize Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, NIDA, RITA na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kuendelea kufanya kazi na mashirika yanayoshughulikia wakimbizi kama UNHCR kwa kuweka mifumo imara ya upatikanaji wa takwimu za kiutawala, yani administrative data, zitakazosaidia serikali kutoa maamuzi ya haraka kwa kundi hili la wakimbizi. Sisi ndani ya serikali ya awamu ya tano tunatamani sana kwamba Tanzania, Afrika na dunia isiwe na watu wanaolazimika kuzikimbia nchi zao, lakini wabaki katika nchi zao kuzijenga na kuziendeleza.
Leo tumeadhimisha siku ya takwimu Afrika. Kwa kila mwaka tunaadhimisha tarehe 18, lakini kwetu tumefanya leo tarehe 28. Tarehe zilizopita, siku 10 zilizopita, tulichokuwa tunakifanya ni kuhamasisha matumizi ya takwimu kupitia mashule, kupitia waandishi wa habari ambapo nyinyi ndio mnatusaidia kuwasilisha hizi takwimu kwa wananchi wetu. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba hakuna atakayeachwa, na inashirikisha zaidi wakimbizi. Na wakimbizi tumesikia kwamba kati ya wakimbizi wote duniani Asilimia 75 ya wakimbizi hao wanatoka katika bara la Afrika, na wanaoathirika zaidi ni watoto na kina mama. Hiyo ndio kauli mbiu. Na hizi takwimu zimetusaidia nini? Zimetufungua macho na masikio yetu kwamba amani na utulivu ni kitu cha msingi. Kwa hiyo umuhimu wa takwimu kwenye swala hili la wakimbizi ni la muhimu sana. Na nikasema kwamba sisi Tanzania tumejipanga vizuri sana kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na NIDA, RITA kama alivyoagiza mgeni rasmi, kuhakikisha kwamba tunatengeneza mfumo wa kupata takwimu za utawala ili ziwe zinasaidia maamuzi yao wakimbizi kila siku, hasa mahitaji yao ya msingi na kawaida, kuliko ilivyokuwa mwanzoni tunafanya tu kwenye sensa ya watu na makazi ndio tulikuwa tunaweka masuala ya wakimbizi kule ndani.